Zangu Nembo ambaye ni meneja. Kikubwa tulichowaitia siku ya leo, na nafikiri pia sio kwenu tu waandishi wa habari, hata kwa babangu hapa afisa utamaduni wa mkoa, ni surprise. Ambao surprise hiyo ni kitu ambacho kiko hapa nyuma. Lengo kubwa ni kulaunch muonekano wa cover yetu ya EP yetu album, ambayo EP yetu inaitwa Loam, The Land of Albert Mangwair. Ni ardhi ya Albert Mangwair ambayo ni Dodoma. Na kwa nini nimeita EP Loam? Nimeita EP Loam kwa sababu kuna taswira ya maisha ya Albert Mangwair na maisha yangu yanakinzana. Mangwair kwao ni Morogoro, lakini alijikuta tu harakati zake nyingi zinakuwa Dodoma, anaiwakilisha Dodoma, lakini mwisho wa siku mauti alipomfika alijikuta ndugu zake na familia wakaenda kumlaza Morogoro. Na ndio the same pia kwangu. Leo niko hapa African Dream Dodoma, nahangaika, naiwakilisha Dodoma, naiwakilisha Nkuhungu, lakini siku na mimi nitakapopumzika au pumzi yangu itakapokata, lazima nitapelekwa Morogoro ambako ndo familia yangu ipo na ukoo na ndugu zangu wote. Kwa najaribu kuangalia, naona kama tunakinzana. Kwa ndo maana nikasema The Land of Albert Mangwair. Hii ni ardhi ya Albert Mangwair ambayo mimi nipo, nikiangalia Morogoro, nikiangalia Dodoma, the same pia. Tukifika kwenye swala la kui launch sasa cover yetu ya EP, nafikiri tutampisha sasa mgeni rasmi. Nizungumzie sasa siku au na safari ya kuupa muziki wa Dodoma thamani. Tunasema hivi kwa maana ya kwamba tumekuwa tukifanya show nyingi nyingi sana, nyingi sana. Waandishi wote ambao mko hapa ni mashahidi pia na ndugu zangu wengine. Show nyingi tumekuwa tukizifanya, tunajituma sana, lakini hatulipwi au hatupati kile ambacho tunachostahili. Pengine ni sababu za muda inapelekea mpaka sometime watu wanagoma kufanya show. Wakati mwingine mtu anaitwa kwenye show haendi, wanaonekana wasanii wa jeuri, lakini sio kweli. Ni vile tu ambavyo muziki hauna thamani. Zamani walikuwa wanasema kwamba gurudumu la muziki wa Dodoma lina pancha kote kote, upande wa ma DJ, watangazaji, wasanii, yani wamiliki kila sehemu. Kwa hiyo sisi kama Nkuhungu Music Brand tukishirikiana na Dodoma Quality Furniture tukamkaribisha na baba yetu hapa afisa utamaduni, tukaomba tuianze safari rasmi ya kuupa muziki wa Dodoma thamani. Kwa hiki tunachokifanya, yawezekana tukawa Nkuhungu Music ndo kwa mara ya kwanza kufanya EP na tukailaunch hivi na tukaenda kuizindua rasmi tarehe 25 Oktoba ambayo itafanyika hapa hapa African Dream, na hakutakuwa kuna kiingilio, ila kutakuwa kuna invited card ambazo tumealika. Mwanzo tulialika watu 110, lakini kulingana na uhitaji na kuona watu wanaotusupport ni wengi, tukaalika watu 150. Kwa nini tunasema safari ya kuupa muziki thamani? Usiku huo wa tarehe 25 tutauza kopi ya EP yangu album ambayo kwa wenye kadi za rangi nyeusi, I mean black, tutauza kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea usiku huo. Kwa wenye kadi za gold tutauza kuanzia 50,000 na kuendelea. Ikatokea Mwenyezi Mungu akasaidia, kopi zote zikanunuliwa na zikauzika. Maana yake tutakuwa tumeianza rasmi safari ya kuupa muziki thamani. Wapo wengi walishawahi kufanya album lakini hawajawahi kufanikiwa kuuza kwa kiasi hicho. Wapo DDC wanafanya album, 16 Victor kaka yangu alishawahi kufanya hivyo pia, lakini hakuwahi kuuza kwa kiasi hicho, kwa sababu watu wanaamini mbona nyimbo na muziki tunao, tukitaka kudownload tuna download. Lakini tumeamua kutengeneza haya mazingira tarehe 25 Oktoba ili tuweze kuupa huu muziki thamani kwa namna hiyo, na hatutoishia hapo. Tutaendelea kufanya vitu vingi, vitu vingi na vingi na vingi na vingi na vingi.
Event ya tarehe 25, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Anthony Mavunde, ndo atakuja kuilaunch au kukata utepe wa kununua kopi, yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza nafikiri. Then kutakuwa kuna mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, kutakuwa kuna wamiliki wa vituo vya redio, kutakuwa kuna watangazaji wa online TV na redio za kawaida, pia kutakuwa kuna rafiki zangu mimi na marafiki wa Mkungu Music, pia kutakuwa na kaka zangu wa kawaida tu ambao wao hawajihusishi na muziki lakini wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo tutakuwa watu 150 ambao tumechanganyikana changanyikana. Kwa hiyo unaweza ni ukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukaibrand siku yetu ya tarehe 25, ndio maana tukaiita kubwa ya Oktoba. Nafikiri kwa mpaka hapo nilipoelezea mtakuwa mmepata mwanga wa nini tunachoenda kukifanya tarehe 25 na nini tunachokilaunch leo. Narudia tena, leo tuna launch muonekano wa cover yetu ya EP album. Asanteni sana.
Hizo kingo za pazia. Ehe, alafu sasa mimi nitahesabia, wanatuzindulia sasa. Tuendelee kuvuta tu, tuendelee kuvuta tu. Ehe, makofi, makofi mengi. Ehe, asante sana.
Na halmashauri zote ziko chini yangu, tunafanya kazi pamoja.
Karibu sana.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia niseme sasa kumpongeza kijana wetu Brezy kwa kitendo chake hiki cha kuona kwamba kila jambo lina hatua. Alianza music, lakini kadri alivyokuwa anaendelea amekutana na changamoto nyingi ambazo zimemjenga, ni mimi niseme zimemjenga au zimemjengea uwezo wa kufahamu ni yapi ambayo naweza nikayafanya na yapi ambayo niyaache, lakini kwa kuendeleza kitendo changu au mziki wangu huu ambao nimeamua kufanya pamoja na wenzake. Mara nyingi nasema amefanya maamuzi haya kwa wakati mwafaka. Ni wakati ambao yeye kakaa na wakazi wa Dodoma muda mrefu sana. Mabadiliko aliyoyapata yalikuwa yako taratibu sana, lakini ameona sasa imefika kipindi kazi yangu inahitaji spidi tofauti na ile ambayo nilikuwa naenda, kwa maana kwamba wakazi wa Dodoma tayari wameshakuwa mchanganyiko na watu wengine. Tumepokea wageni miaka miwili hii wengi ambao wametia au wameweka changamoto katika maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Hii inasema kwa wanamuziki wote, hata sisi waandishi wa habari, ni muda mwafaka wa kubadilika. Twende na kasi iliyopo. Tunakuwa na watu mchanganyiko ambao unatakiwa uwasiliane nao, ambao unatakiwa ufanye kazi nao. Sasa bila kutoka pale ulipokuwa, naamini fika huwezi kwenda na kasi iliyopo, utaachwa. Watakuja watu wanaofahamu kazi yako ya uandishi wa habari, kazi yako ya music, watakuja wanaofahamu zaidi ya pale unapofanya wewe. Sasa watakuacha, watakuacha. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kufanya mabadiliko. Tulikuwa na tatizo hapa nyuma la soko, na wewe unapofanya jambo fulani unatarajia upate chochote, lakini kubwa tulikuwa na tatizo la soko. Lakini mwelekeo wa sasa hilo tatizo linaweza likapungua au likamalizwa kabisa. Wenzetu wanatoka Dar es Salaam kuja kufanya kazi Dodoma. Hizo ni nafasi zetu, ni kwa sababu ilikuwa inaonekana uwezo wetu au uko chini au unatofautiana na wale ambao wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo naamini sasa kwa hali ilivyo, na sisi tukienda na mabadiliko haya, naamini fika kwamba tunaweza kuchukua zile nafasi ambazo ni za kwetu.
Kama ni waathirika au wenye changamoto kubwa ni mimi binafsi, kwa sababu mimi nafanya kazi kusimamia matukio makubwa mengi ya kitaifa hapa mkoani. Sote ni mashahidi. Tunapofanya zile shughuli kwenye vikao, ni lazima usikilize watu wanahitaji nini. Sasa wanahitaji nini? Wanahitaji burudani. Burudani, ukitaja mtu wa Dodoma basi wanakuona wewe unafanya mzaha na ile kazi. Lazima wataje mtu wa Dar es Salaam. Sasa ukimgusa mtu wa Dar es Salaam ndo anakuambia milioni 25, milioni 10, milioni 15. Kazi yake anakuja kufanya dakika 5. Dakika 5. Kama Diamond ukimleta milioni 25, akitoka gesi huko amelala kuja kufanya kazi kumuingiza jukwani ni dakika 5, dakika 7 zimeisha. Hawezi kurudia. Hauwezi kumwambia apande kwenye kenta tuzunguke mjini tufanye matangazo. Huo ndio hali. Kwa hiyo nadhani nafasi hizo sasa ni wajibu wetu sasa tuzichukue. Na kwa hatua hii naamini tunaelekea kule ambapo tunapataka. Kabisa ni jambo la kujipongeza sana. Sote ambao tuko kwenye fani hiyo ya muziki ama wa kizazi kipya au wa dance na kadhalika, basi tubadilike, twende na hali inavyotuvuta. Baada ya muda nikawa nimepata vijana wengi ambao wanafanya hizi kazi. Nikajaribu kufanya na baadhi ya vijana. Pia nimeonja joto ya jiwe, nikaona pia wana changamoto nyingi mno. Riziki yao jinsi wanavyoipata ni kazi kubwa. Ukimpa kazi hawezi kuifanya mpaka umwezeshe, na ukimwezesha itategemea pia, au kwa sababu malipo ya serikali kama mnavyofahamu huwa hayatoki kwa mara moja, wanataka ufanye kazi ndipo upewe malipo. Kwa hiyo naye nimeingia kwenye changamoto nyingi, unafanya na mtu lakini siku ya siku malipo yamechelewa, taarifa anazokuletea mpaka unamhurumia. Ni kila wakati lazima uingize mfukoni, umpe hela kula, umpe nauli ili arudi akisubiria malipo. Kwa hiyo hali hiyo hata mimi ilikuwa inanitia huzuni, na huwa sitoi kazi kwa mtu yeyote mpaka niwe na uhakika malipo yake yakoje. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nawafahamu baadhi ya vijana ambao nimefanya kazi nao na mimi pia nafasi kuwapa vijana kwa sababu zinatolewa nafasi za burudani. Matokeo yake mara nyingi watu wanakimbilia kwenye ngoma za asili kwa sababu ana uwezo wa kuwalipa 50,000, 200,000, 100,000, ambayo wewe ukilipwa hii hata kwenda kutengenezea kazi yako haikulipi. Kwa hiyo na sisi pia kwenye vikao vyetu tumeanza kubadilika kwamba kama mwanamuziki wa Dar es Salaam analetwa kwa milioni 25, milioni 10, milioni 5, wa chini zaidi wa kina Mpoto. Sasa huyo wa Dodoma tukimpa milioni 2, milioni 1.5 na yuko nyumbani, manake itamsaidia na itamvuta. Kwa hiyo kwa siku ya leo nadhani ni siku muhimu sana. Hata aliponipigia simu mimi ni jana tu nilikuwa niko busy kidogo na mambo, niko mkoani lakini nafanya kazi pamoja na watu wa elimu. Tuna maandalizi kwa ajili ya mitihani ya form 4. Kwa hiyo nikawa busy kidogo, hatukuonana naye. Lakini siku sita nimwambia wewe, mimi na wewe tuko pamoja muda wote, niite pale ulipo basi nitakuja, kwa kuelewa uzito wa kazi yake. Kwa hiyo niseme mimi niko pamoja naye, niko pamoja na nyinyi, tutakwenda pamoja hivyo hivyo hatua kwa hatua ili tuweze kuvuka hapa tulipo na tuweze kuwa na uwanja mpana wa kutumia sanaa yetu. Changamoto zilizopo tutasaidiana kwa kushauriana, kwa hali na mali kama alivyoanza, basi na sisi tutatafuta watu ambao watatusaidia. Kama tuseme wageni wamekuwa wengi, lakini wapo ambao pia wanaelewa nafasi ya mziki. Kwa hiyo tutakuwa nao, tutasaidiana, tofauti na kundi ambalo tulikuwa nalo nyuma.
La watu wachache Dodoma. Ukiwahesabu matajiri, ukienda kwa Karimu anakupa shilingi 10,000, ukienda kwa nani anakupa 5,000, mpaka siku ya siku unakuwa na pesa ambayo haikusaidii kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mchanganyiko huu ambao umekuja, naamini fika kwa kuhangaika kwetu, nadhani tutafanikiwa na tutapiga hatua. Yuko jamaa wangu hapa kaingia sasa hivi, naye nilimwona kipindi fulani tulishirikiana naye, anahangaika huku na huku, mwisho alikoishia siri yake mwenyewe, lakini ni ufinyu, idadi ya watu ni wachache na mnatazamana nyinyi kwa nyinyi, ukimwomba huyu sawa na huyu, ukimwomba huyu sawa na huyu. Kwa hiyo.